Kuja wanachukua tu korosho, wananiachia mabibo hapa, na kama itaonekana korosho iko mbali, wataishusha kwa kuitumbua kwa mti. Wanavyofanya hivyo, ndio maana mnaona uharibifu kama huu wa mti kama huu umevunjwa sasa, kwa sababu korosho iko mbali haifikia, anavunja ili aweze kuvuna ile korosho. Lakini kwa kufanya hivyo, shida kama hili sasa, mimi nishapoteza, unaona, nimeshavunja.
Wamasai.
Yeah. Yote hiyo wanatufa mimi shamba sasa inabidi niwaachie. Unafanyaje sasa? Unaweka juhudi, lakini watu wanakuja wanafanya uharibifu.
Nani aliyofanya uharibifu?
Hao hao, sababu hamna watu wengine.
Haya
Mti kama huu haujaukata, lakini wameuvuta, yani kama vile wanabembea, wameuangusha, wameuvunja. Na si mara hii tutangia ikiwa michanga walikuwa wanafyeka safu wanamalizia, inachipua upya. Ndio maana kuona mikorosho mingi imechipua zikiwa na zaidi ya mashina kama 5 au 8. Lakini kutokana wanavyotusumbua na kutuharibia mikorosho tunashindwa kuitunza. Kuanzia kule nyuma wanaifyeka makusudi, na tangia ikiwa michanga walikuwa wanaifyeka hivyo hivyo inachipua. Ndio maana matokeo yake shina moja lina zaidi ya machipukizi hata 8. Si lengo letu, ila huo wote ni uharibifu. Unaweza kuona mkorosho huu hapa unalingana na ule wa kule chini upande wa pili ambao
Kule kule.
yani kila siku hii mikorosho inachipua inaanza moja. Kama unaandaa lakini wanakuja wanakuharibia. Mkorosho huu na ule mkubwa pale yote ni umri mmoja, lakini kwa ajili ya kufyekwa inachipua upya, ndio maana na machipukizi zaidi ya 8. Mavi ya ng'ombe haya hapa yanaonekana hata hayajasambaa. Jinsi ng'ombe wanavyoingia na kuvuruga, tunashindwa. Na kutoka hapa na ofisini pale ni kama mita 500 600, sio mbali na ofisi. Wanakuja mpaka wanafikia hatua hii. Sasa mashamba yaliyoko huko nyuma tunafanyaje? Julikana kwamba hili eneo ni la taasisi, ni kwa ajili ya taasisi, wanachama wake, na wao wako humu ndani, waondolewe. Walishatengewa maeneo yao kwa ajili ya kuchunga, kwa ajili ya kuishi, hawastahili kukaa humu ndani. Wakikaa mbali, sisi tutapata nusura angalau. Wanatoka mbali kila siku wanakuja kufanya uharibifu hapa, lakini kwa sababu wako hapa jirani wanafanya uharibifu kipindi kama hiki cha ukame, wanawakaribisha wenzao wa kutoka mbali ambao sasa hawaelewi hata maana ya miundombinu, wanaingiza ng'ombe, mifugo shambani ovyo na wanazidi kutuharibia. Matokeo yake.